Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.
Ni Alhamisi ya tarehe 2 Julai mwaka 2020. Ni matumaini yangu kwamba umzima kama nilivyo mimi. Shukran kwa kuweza kujiunga nasi hapa 001 FM, lakini kwanza tupate vidokezo. Serikali yasema mapuuza ya Kenya yatawaingiza matatani huku idadi ya virusi vya korona ikiendelea kupanda. Wafanyabiashara wa sharubati wapata afueni baada ya kupata vifaa vya kazi mjini Mombasa. Viongozi wa kisiasa kaunti ya Lamu wataka vikwazo kulegezwa kwa wavuvi. Naam, hujambo na karibu kwa taarifa kuu. Jina langu ni Edmond Mwadime. Ni wazi kwamba idadi ya maambukizi ya korona inaongezeka, kwani wananchi wakiendelea kupuuza maagizo yaliyoweka na Wizara ya Afya, idadi itafika 7,000 karibuni. Lilian Anzazi na taarifa kamili.
268 ndivyo visa vipya vilivyoripotiwa hii leo na kupelekea idadi kamili kufika 6951, na kati ya idadi hiyo 259 ni wa humu nchini, huku 9 waliosalia ni wa nchi geni na miaka yao ni kati ya mwaka mmoja na miaka 80. Na tunaarifiwa kwamba wagonjwa 20 wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani, huku watatu wakiaga, na sasa idadi yao ni 2109 na 152 mtawalia. Huku Nairobi ikiongoza kwa visa 175, Mombasa imefuatilia kwa visa 28, Busia 18, Kiambu 11, Kajiado na Migori visa 9 9, Uasin Gishu visa 8, Machakos 6, Narok 2, huku Makueni na Murang'a kisa kimoja kimoja. Nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi, jina langu ni Lilian Anzazi.
Baadhi ya wafanyabiashara wa kuuza sharubati ya matunda eneo la mji wa kale mjini Mombasa sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea vifaa vya kuendeleza biashara zao kutoka kwa wakfu ya Sharif Salmin Said na taarifa kamili.
Akizungumza wakati akipokea baadhi ya vifaa hivyo ikiwemo blender miongoni mwa vifaa vingine, Zainab Sagafa ambaye ni mmoja wa wafanyabiashara wa kuunda juisi za matunda amesema hapo awali biashara hiyo ilikuwa imedorora, huku akitaja ukosefu wa mashine ya blender, majokofu kama miongoni mwa changamoto zilizolemaza biashara hiyo. Aidha, baada ya kupokea baadhi ya vifaa hivyo, Zainab sasa anaeleza matumaini ya kuimarika kwa biashara yake msimu huu licha ya kuwepo kwa janga la virusi vya korona. Aidha, amewaomba wafanyabiashara wengine wadogo wadogo kutovunjika moyo, badala yake kujitahidi ili kuona kuwa biashara hiyo imeboreka zaidi. Ikumbuke kuwa mtaa wa Old Town ulikuwa miongoni mwa mtaa hapa nchini iliyokuwa imefungwa kutokana na hofu ya kusambaa kwa virusi vya korona. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Baadhi ya viongozi wa kisiasa kaunti ya Lamu washinikiza serikali ya kitaifa kupitia idara ya utawala kuondoa baadhi ya vikwazo vya kiusalama kwa uvuvi wa kaunti hiyo. Tido Spencer na taswira kamili.
Kulingana na kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti ya Lamu, Abdalla Abud, amesema serikali inatakiwa kuzingatia masaa wanayotumia wavuvi kuendesha shughuli zao za kivuvi. Tangu kuanzishwa kwa zoezi la kuwasajili wavuvi, zoezi linaloendeshwa na maafisa wa polisi pamoja na jeshi la usalama wa maji huchukua muda mrefu na kuwanyima wavuvi hao nafasi nzuri ya kufanya kazi yao, jambo ambalo limelemaza shughuli za uvuvi ndani ya kaunti ya Lamu, wengi wao wakikosa kupata pato lao la siku. Wavuvi hao sasa wameitaka serikali kusitisha usajili huo wa mara kwa mara ili kuwawezesha kuendesha shughuli zao kama kawaida. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Lamu, mie nasalia kwa wako Tido Spencer.
Na kimataifa ni kwamba mlipuko wa gesi uliotokea katika kliniki moja nchini Iran umewaua takriban watu 19 na kuharibu majengo yanayozunguka kliniki hiyo. Wilson Sifa ametuandalia taarifa hii.
Kulingana na msemaji wa kikosi cha zimamoto Jalal Maleki, mlipuko huo ulitokea usiku na kusababisha vifo vya watu 19 huku wengine 20 wakiokolewa.
Ajali hiyo imetokea baada ya mtungi wa gesi kushika moto katika kliniki hiyo. Baadhi ya wahanga walikuwa katika vyumba vya kufanyia upasuaji walipokumbwa na mkasa huo wa moto. Siku 4 zilizopita, mlipuko mwingine wa gesi ulitokea karibu na eneo muhimu la jeshi mjini Tehran uliosababishwa na gesi kuvuja. Nikiripotia 001 FM habari za kimataifa, mimi ni Wilson Sifa.
Naam, nakamilisha taarifa kwa hivi sasa na ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wale wote walioweza kufanikisha taarifa hizi kuanzia vidokezo hadi taarifa kuu. Na kabla kuondoka, ningependa kukuambia kuwa ukibahatika kupata mke ambaye anatokwa na ute usiku, jua wewe umeangukia. Kuwa na usiku mwanana. Jina langu ni Edmond Mwadime.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM, Uketo Mwambao.